Umepiga kipakome moja kwa moja, ni mwana Yanga wewe.
Kipakome Zizua au yawa taula kwasi.
Wewe Jangwani wewe. Wewe Jangwani wewe. Basi basi. Wewe Jangwani, hebu niambie kwanza matokeo ya Simba kwanza umeyapokeaje?
Tuendelee.
Maana inaonekana muda wote
Matokeo ya Simba, kwanza Simba wamebebwa na wanabebwa siku zote, tunajua kama wanabebwa.
Ndio.
Umeelewa? Walikuwa wanaongoza vizuri, Mungu aliwasaidia wakashinda. Umeona? Ila sasa yule kipa, ule utulizaji wa mpira aliotuliza, mpira ndio unatulizwa vile. Mwisho wa siku sasa akajifunga. Baada ya kujifunga wakahisi labda kapewa mizigo wakamtoa.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Mpira huko hivyo, angemwacha tu aendelee kudaka.
Ndio.
Mungu sio Asumani. Baada ya kujifunga wakasema sasa ili wale pale washinde, wakaongeza dakika 9 za mchezo.
Ndio.
Dakika 9 kikawaida, faulo zilikuwa za kawaida, huwezi kuongeza dakika 9.
Ndio.
Umeona, ile sio dabi, ile michezo tu ya kawaida.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Haya, dakika 9 sawa. Mungu pia sio Asumani. Mtu anataka kupiga mpira, kapewa tena kadi. Kipa tayari ana kadi.
Ndio.
Umeona, akamwongeza kadi nyekundu. Kapewa kadi nyekundu, katoka nje. Mungu pia sio Asumani, wakafanyaje? Wakasawazisha dakika mpaka 100 na ngapi? 101.
Sawa sawa. Ndio.
Umeona, mpira ndo unaisha. Umenielewa?
Ndio.
Makosa ni ya kwao wenyewe, bado hawajajipanga. Na walikuwa wanajua ile mechi wanashinda.
Ndio.
Unapoenda kwenye mchezo usijihesabie moja kwa moja kwamba eti timu nayocheza naye mbovu.
Ndio.
Hamnaga timu mbovu kwenye ligi kuu.
Ndio.
Umeelewa? Na ndio maana wamekandwa na tena hawajakandwa, wamejikanda wenyewe.
Ndio.
Kamara na Diarra vitu viwili tofauti.
Utofauti wake sasa ni nini?
Utofauti wake yule pale mrefu, yule pale mfupi. Umeelewa? Unavotuliza mpira kwa juu lazima uende juu. Sasa yule mpira alivyoutuliza, kautulizia juu, kaenda juu.
Ndio.
Kuna kutuliza kwenda chini.
Ndio.
Yule akutuliza kwenda chini, alituliza kwenda juu. Kwa hiyo ulivyoenda juu kaingia kwenye goli.
Sawa.
Umeelewa?
Kwa namna ambavyo ligi inakwenda, unahisi kwamba na wewe hautodondosha pointi?
Kudondosha pointi. Kudondosha pointi kawaida, hamna timu mbovu. Yaani ukishasikia ligi kuu, ina maana hapo hamna timu mbovu. Wewe unavyoenda kucheza, unatakiwa ufanyaje? Uwe ushafanya mazoezi, unajua mimi naenda kucheza mpira, sio naenda kucheza na timu ndogo. Mtu kashaingia ligi kuu, ina maana nini?
Ndio.
Anajiweza. Usidharau timu.
Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Ila mimi nashukuru ametusaidia kidogo, sasa hivi tunasikia baridi.
Lakini Simba wanasema kwamba wanawasubiri tarehe 8.
Tarehe 8. Sasa tarehe 8, tarehe sisi hatuna shida.
Wanawasubiri kwenye dabi. Wanasema pointi zao unazo wewe Yanga.
Uzuri unajua kabisa kama sisi Simba hawajawahi kutufunga. Yaani kutufunga ile kizembezembe hawajawahi.
Ndio, ndio, ndio.
Ila kwa sababu kama wanataka kujifurahisha vile, sisi hatuna shida. Kwanza leo umeona msemaji wao alikuwa analia uwanjani.
Acha bana.
Michozi mama, puka puka.
Ndio.
Kama mtoto. Kama mtoto, kwa sababu anajiuliza mtu kapewa kadi nyekundu kipa.
Ndio.
Yule alikuwa anadaka hata kudaka hawezi, maskini ya Mungu.
Ndio.
Umeona? Lakini wapi? Hebu fikiria yule alikuwa anadaka hata kudaka hawezi. Kupiga kwenyewe alikuwa anamwekea mchezaji mwingine ndo abutue. Yeye hawezi kupiga shuti.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Lakini Mungu, yani hapa tunataka tujifunze kwamba Mungu akishaliandika jambo hawezi kufanyaje? Kulifuta.